Bwana, kwa sasa hivi kuna stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaendelea kutrend sana kuhusu Diamond Platnumz pamoja na malipo ambayo anakuwa analipwa kwenye kila show ambayo anaifanya, au sio?
Naam, ni kitu ambacho kimetrendi sana kwa muda mrefu hivi sasa toka asubuhi mpaka sasa tunavyoendelea kuzungumza na wewe muda huu. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kufanya mahojiano na kituo kimoja cha habari ambacho kimeweza kumnukuu akisema kwamba kwa sasa show zote za ndani ya East Africa anapaswa kulipa kiasi cha shilingi milioni 68.9 na show zote za nje ya East Africa, kwa maana ya kwamba kwingineko kokote duniani, anapaswa kulipa kiasi cha shilingi milioni 160.9.
Hiyo ndo gharama ambayo design kama kwa sasa hivi Diamond Platnumz ametangaza rasmi kabisa, na hisi huu ni uongozi wake, au sio?
Yes, management yake ndio imesema kwamba hicho ndio kiwango cha pesa kinachohitajika kwa mtu yeyote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa maana ya show katika event au tamasha yote atakalokuwa ameandaa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imetrendi kwa siku nzima ya leo, ambapo watu mbalimbali mtandaoni wamekuja kila mtu na kucomment kile anachokifahamu.
Naam.
Lakini kitu ambacho kimemeki headline kwa sasa ni comment ya msanii wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mwijaku.
Naam.
Yes, Mwijaku ambaye pia alitrendi kipindi cha video za ngono ambazo zilivuja, ambazo zilimuonesha mwanadada Menina, huku ikisemekana kwamba aliyekuwa naye pale ni Mwijaku.
Naam.
Sasa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram leo amekuja na comment, aka screenshot hiyo taarifa iliyotoka ya malipo ya Diamond Platnumz yanayopaswa kulipwa, then kwenye hashtag huku akaandika na kusema, tuwe realistic jamani, kwa mziki upi huu wa kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity?
Naam. Manake sasa hiyo ni comment ambayo Mwijaku aliweza kuicomment baada ya Diamond Platnumz kuweza kujulikana au kuweza kuonesha malipo yake ambayo anatakiwa kulipwa kwenye kila show, au sio?
Yes, baada ya vile sasa ndo akaja akacomment sasa kwamba je, kwamba anauliza kwamba tuwe realistic jamani, kwa mziki upi huu wa kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity?
Naam.
Alafu TRA wakija, oh, unajua mimi sina hela hizo, mie show zangu za home tu, akaweka alama ya mshangao. Then akasema 2020 inakuja, endeleeni kuwadanganya watu, sio sisi wa mziki hii.
Naam.
Usingehangaika na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa Harmonize. Akaweka alama ya mshangao, then mwisho akamalizia kwa kusema tusiharibiane vacation zetu please.
I say, huo ni ujumbe ambao design kama jamaa anasema kwamba kama Diamond Platnumz angekuwa anapiga show za bei kali kiasi kile, basi asingekuwa anahangaika na milioni 400, milioni 430.
431.3 ambazo
Lakini Harmonize alisema kwamba pale kuweza kutoka aliweza kulipa zaidi ya kiasi cha milioni 500, lakini sio kesi. Lakini sasa huyu Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz basi asingehangaika na zile pesa. Sasa comment ni nyingi sana, au sio?
Naam, comment ni nyingi sana. Watu wengi wamekuja kumvaa, kuna ambao wamechukulia positive kile alichokiongea kwa kusupport kwamba ni kweli, lakini kuna wengine wamemjia juu na kumtukana sana Mwijaku.
Ndio.
Hapa wapo wengi sana akiwemo Juma Lokole.
Naam.
Yes, ambaye huyu ni mdau kuna mbea mkubwa sana kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz kwa maana ya WCB Wasafi.
Naam.
Yes, amecomment na kusema kwamba utateseka sana na njaa zako na bado ipo hivyo.
Naam.
Ni haki yake kudai anachokidai kwa kuwa alimpa na kumkopa. Tuliza kizibo wewe. Huyu nyota zenu hazifanani kabisa na hizo takataka zako unazoshabikia.
Naam.
Kwa maana ya kwamba namfananisha Harmonize na takataka. Then akaendelea kusema kwamba mziki wa kukopi ndio unamfanya ajulikane kimataifa na kuwakilisha nchi. Kwenda unataka kiki, peleka fistula zako huko msakeke alama ya kusonya. Then akaendelea na kusema ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo. Aya, nenda kanye pale TRA wa kusikia hicho kilio chako. Then design kama ni comment ambayo ameitoa baada ya kuona kwamba Watu wengi sana wamepokea negative kauli ambayo ameitoa, lakini watu wengi pia wamepokea kinegative zaidi kauli ya Mwijaku kwa kuona kwamba anafuatia mambo yasiyomhusu.
Naam. Naam.
Kuna mwingine hapa anasema, naona baada ya ile shape ya mabonde mabonde umerudi tena kuendelea kufuatilia maisha ya watu. Hivi unajua huyo Hamo ndio aliomba kupitia tena mkataba wake?
Naam.
Kwani ulitegemea nini? Na dash dash wewe endelea mwisho wako unakaribia. Tunajua unamchukia sana Diamond.
Naam.
Wewe endelea, unachokitafuta utakipata. Mwajuma mkubwa wewe.
Naam.
Akamfananisha na Mwajuma. Then watu wengi sana wameelekea kulaumu. Mwingine ana comment anasema, mbona mnamwandama sana Diamond, hamtaki kabisa yani kumuona akifanikiwa. Hizi tabia za kichawi yes.
Naam.
Yes, watu wengi sana wameendelea kulaumu. Ndani kuna mwingine tena hapa amekuja comment akasema, Juma Lokole, ha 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 ha, nilisahau kukutagi mwali. Mshenzi sana huyu jamaa, anajikuta matawi wakati hana lolote, mpuuzi tu yani Mwijaku. Mwache wanaume apige kazi wewe. Mama piga majungu, mnafiki sana.
Naam.
Unajitumua uonekane tajiri lakini huna lolote.
Naam.
Ni unadhani hatujui umaridadi tu unaficha umaskini wako eh?
Naam.
Oh, mwasisi wa nini? Labda wa mambo yako na Menina. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni comments ambazo zimekuja nyingi sana zikiwa negative.
Naam.
Watu wengi kabisa wanaonekana kwamba hawajakubaliana na hicho kitu ambacho Mwijaku amekifanya dhidi ya Diamond Platnumz.
Sana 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 sana. Naam.
Wengine wameendelea mbali zaidi na kusema kuna mmoja hapa anasema kwamba even English clubs wakivunja mkataba na manager after wamemfukuza kazi labda kwa matokeo duni lazima wamlipe. So that's how contracts works in the rest of the world, ila sijui huko TZ kama ni hivyo. Huyu alikuwa anakompea na mikataba ya wachezaji kwa maana wanacheza soka nchini Ulaya, pale anapokuwa ametokea kocha amefukuzwa, lakini kama klabu imemfukuza lazima imlipe, kama ambavyo Harmonize alivunja mkataba.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo swala yeye kulipwa na support kwamba ilikuwa ni sahihi kulipa, maana yeye ndo kavunja mkataba.
Naam.
Yes, lakini unaweza kuona watu wengine pia walimsupport Mwijaku akasema, kaka Mwijaku, Mungu akubariki. Always msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na huwa au timu Harmonize wanamsupport sana Mwijaku kwamba Mwijaku upo sahihi.
Manake hao ni timu Harmonize, au sio? Naam. Naam.
Wengine wakacheka vimoja wanasema haha ni wivu tu. Then wengine wameendelea mbali zaidi, wanauliza kwamba hivi wewe unafanya kazi gani? Mbona upo kama Menina hivi?
Naam.
Ni bora Menina ingekuwa mwanaume, wewe uwe Menina kwa mambo yako ya kike sana wewe.
Naam.
Ya watu wengi wanaonekana kama vile wanaenda mbali zaidi.
Da, huyo kaenda mbali zaidi.
Naam, lakini pia kuna mmoja ambaye anaonekana kwamba anaungana na Diamond na kumsupport zaidi.
Naam.
Huyu yupo huko nchi za nje, anasema kwamba mimi niko Geneva diaspora. Moja Geneva ni miongoni mwa miji iliyopo ndani ya nchi ya Switzerland.
Naam.
Yes, yeye ameendelea akasema kwamba mimi nipo Geneva diaspora. Diaspora walishindwa kumleta Diamond because of price, kwa maana ya gharama. Yes, wakaweza Alikiba na Ommy Dimpoz. It is true, na alitajiwa bei hawakufika akaquit.
Naam. Naam.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa maisha kwamba huyu anakubaliana kabisa na idadi kwa maana ya gharama za Diamond Platnumz kwamba ni za kweli na ndo gharama zake ambazo anatoza kwa show za ndani pamoja na za nje.
Naam, naam, naam. Kwa hiyo hata watu ambao ni wa hapa Tanzania lakini wapo nje ya nchi diasporas, manake walishindwa kumuita Diamond kutokana na gharama yake, au sio?
Yes, gharama yake ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha wao kushindwa kumudu, ndio maana wakasema kwamba ni sahihi kile alichokiongea na si kwamba anajivunia au kuweka mbwembwe kama wengi wanavyodhani.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba komenti nyingi sana zilizokuja kumwandama Mwijaku, wengi hawakubaliani na hali hiyo, na wanasema kwamba Mwijaku alichokifanya sio sahihi hata kidogo, maana alichokifanya kutafuta kiki.
Naam. Naam.
Nadhani nitakumbuka kwamba pamoja na kuwa mwigizaji, Mwijaku pia ni mtangazaji wa Classic FM ambao ni part ya Clouds Plus, iko na inamilikiwa na Clouds Media.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo watu wengi sana wanadhani kwamba Mwijaku pengine anaendeleza ile beef lililopo baina ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media.
Naam.
Nadhani utakutambua kwamba watangazaji wengi wa Clouds Media, hapa namzungumzia Sudi Brown, Diva the Boss Lady, mara nyingi sana wameonekana mtandaoni wakiwa kinyume na Diamond Platnumz, wakionyesha kutomsupport kwa namna yote ile.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa hiyo watu wengi wanadhani pengine hii chuki ambayo anaionyesha Mwijaku dhidi ya Diamond Platnumz ni mwendelezo wa kile chuki iliyopo baina ya Media ya Clouds pamoja na Wasafi FM kwamba wanakosa msingi ya sababu za kuweza kumchukia Diamond, ila basi kwa sababu kuna tofauti ya kibiashara iliyopo baina yao, basi wanatafuta sababu za kuendelea kuendeleza uhasama huo uliopo. Hasa nini maoni yako wewe mtazamaji unaotusikiliza? Unaweza kushusha comment yako hapo chini kutueleza kwamba je, unadhani kwamba kile alichokicomment au kukiongea Mwijaku ni sahihi au pia alichokiongea Diamond kina uongo au kweli ndani yake?
Naam.
Sisi tunakuachia wewe ndo jaji, unaweza ukadropisha comment yako hapo chini.
Kweli.
Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification kila pale post video upya.
E bwana, chao.